Ambavyo wema ni mbegu, ubaya pia ni mbegu. Kila mtu atavuna anachopanda, na wakati utafika. Leo mko wengi, tulitarajia nyie ndio msaidie taifa hili kwenda mbele. Leo alikuwa hapo Mwakasege hapa, Mheshimiwa Spika, wakati tunasali tukawa tuko na wabunge wa CCM wengi tu, na mimi nilikuwa karibu na Juliana Shonza. Nikafumbua macho kidogo, nikaona wabunge tunasali kwa pamoja, nikasema hivi, zile kura za hapana hawa hawakuwepo? Nikasema hawa kwenye kura za hapana hawakuwepo hawa? Mheshimiwa Spika, nchi hii isipoacha usiasa ndani ya bunge, upande huu na upande huu, tusipoacha siasa za vyama ndani ya bunge, taifa hili tulipasua. Na leo inaonekana vyombo vya dola vina nguvu. Leo inaonekana mna majeshi. Tumeongea habari ya mahakama hapa, mkasema tusiingilie mahakama. Mheshimiwa Spika, mimi nilishawahi kupewa mzamana na ikasainiwa remand order. Mimi nimekaa jela miezi 4, nina dhamana lakini sina masharti ya dhamana. Hakimu aliyefungwa mikono kuninyima masharti ya dhamana alifunguliwa mikono kutoa masharti ya dhamana. Tunapokuja kuongea habari ya mahakama hamwezi kujua vizuri mpaka mwende jela. Nimetoka jela. Kuna mtu yuko jela mwaka wa 3 kwa kesi ya bangi ambayo akienda akaplead guilty mahakama kuu faini yake ni 18,500. Kuna mwanasheria mzee Mheshimiwa Makembe anamjua, amekaa jela anaanza mwaka wa 7, kesi yake ni money laundering, miaka 7, na hiyo kesi kutwa na hatia pengine ni miaka 4 jela. Kuna watu wanaozea jela. Ofisi ya DPP inatumika vibaya, tumetunga kesi mbaya. Nenda Keko zimejaa watu kesi za money laundering. Mheshimiwa Spika, kuna hasira inakusanyika kwenye mioyo ya watu. Hamuwaoni watu wanaandamana barabarani, watu wanaandamana ndani ya mioyo. Iko siku watatoka barabarani bila sauti ya Chadema, iko siku watatoka barabarani bila sauti ya CUF, iko siku mtawakuta barabarani. Na Mheshimiwa Spika, taifa hili litapasuka vipande viwili. Huu onevu mnaotufanyia, hatufanyi mikutano ya hadhara leo. Leo mkutano wa hadhara nchi hii tumekatazwa. Mheshimiwa Spika, na wind up Mheshimiwa Spika, dakika zangu mbili Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lema, muda hauko upande wako. Muda umeisha.
Dakika zangu mbili Mheshimiwa Spika. Nilikuwa naangalia hapa Mheshimiwa. Dakika zangu mbili Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, leo tumezuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Tunaambiwa tufanye mikutano ya hadhara 2020. Ni sawa na kuliambia kanisa lifanye ibada ya Krismasi. Ni sawa na kuambia msikiti ufanye ibada siku ya Idi. Nyie mnafikiri ni kwetu. Wakishamaliza kutushughulikia sisi.